Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha na kutuafikia kuweza kukusanyika katika sehemu kama hii kwa lengo ambalo ni muhimu sana, na wengi wetu ni wajuzi wa malengo haya, lakini binadamu huwa ana sifa ya kusahau. Kwa hivyo daurati kama hizi zamani zinapofanyika huwa ni kwa ajili ya kukumbushana na yale ambayo kwamba hatuyajui basi kuweza kuyafahamu. Mada ambao nitakuwa ndani yake ni wajibatu au masuliyat almudarris, masuliyat almudarris au wajibatu almudarris fi alwaqi alhali au fi alasri alhali, majukumu ya mwalimu katika zama zetu za sasa. Ndugu mliohudhuria, mwalimu haitoshi kufundisha peke yake, kwamba kazi yangu mimi ni kwenda madrasa. Umuhimu zaidi, ingawa hilo la kusomesha na kufanyisha mitihani ni miongoni mwa majukumu ya mwalimu. Mimi insha Allah nitagusia baadhi ya majukumu, kwa sababu majukumu ya mwalimu ni mengi sana. Hii ni bahthi mtu aweza akafanya, na kunao buhuthi ambao zimefanywa kuhusu wajibatul mudarris, wajibatul muallim katika jamiati na katika kulliyat. Ni mengi sana. Nianze na jukumu la kwanza. Nianze na jukumu la kwanza. Jukumu la kwanza ambao ni wajibu kwa mwenye kufundisha ni at-ta'hilu al-ilmi. At-ta'hilu al-ilmi, ani al-itqan fi al-ilm, kuwa ni muahali wewe. Sumeitwa ni mwalimu, ulipokubali kwamba wewe ni mwalimu, wajibu huu wa at-ta'hilu al-ilmi ni lazima. Waarabu wana msemo husema, faqidu shay'i la yu'tihi, asiyekuwa na kitu hawezi peana. Hasa ilipokuwa wewe ni mudarris, wewe ni mwalimu na huna chochote cha kufikisha, huwezi kutoa natija. Kwa hivyo wajibu wa kwanza kabla ya kupambana na wenye kuwafundisha ni wewe mwenyewe uwe mutqin, uwe na itqani katika kile ulichokisoma. Ndiyo at-ta'hilu al-ilmi, an yakuna al-mudarrisu mutqinan wa muttali'an lililmi ash-shar'i. Sababu hapa tumekusanyika wengi ni katika walimu wa madaris za kisharia za Islamia. Kwa hivyo ni nukta muhimu sana. Madaris zetu za leo, natija na athari imekuwa ni ndogo sana. Sababu kubwa, yule mudarris hana cha kufikisha, ni kile kile tu kuanzia alipotoka madrasa mpaka muda wa sai, ni kile kile tu. Sasa huwezi kutarajia natija kwa talaba, kwa sababu wewe mwenyewe huna cha kufanya nini, cha kufikisha.
Wewe mwenyewe ghairu muahal, si muahal wewe. Hii ni nukta muhimu ayuha almudarrisun. Tuwe na taahil alilmi, tujikuze, tuwe na itqan, tusikubali kubakia katika mustawa ule ule, tusikubali. Na at-taahilu alilmi waweza wewe mwenyewe, si lazima kwamba uwe ni talibul ilm. Taahilu alilmi, wewe ni mudarris, waweza kuwa ni muahal kujiendeleza na kusoma na kuhudhuria kwenye daurati kama hizi. Utaweza kufikia pahali ambapo kwamba utakuwa wewe ni muahal na natija yako itakuwa ni mzuri. La si hivyo, madaris zetu zitabaki katika hali ile ile. Tuangalie kuna madaris ngapi tuko nazo sisi? Tuna madarisi nyingi sana, lakini lau utafuatilizia natija za zile madaris, athar za zile madaris, miaka na mikaka, utakuta natija yake ni ile ile. Hakuna maendeleo ya aina yoyote, hakuna maendeleo, hakuna natija ya kupanda, raf'ul mustawa hakuna. Kwa sababu mimi mwalimu tayari mimi mustawa wangu ni ule ule wa faslu rabi, mustawa wangu ni ule ule faslu sadis, mustawa wangu ni ule ule wa ibtidaia. Mimi siku zaenda siku zarudi, nimekataa kujiendeleza, nimekataa kuwa muahal, sitaki. Kwa hivyo ikiwa hili umelikataa, natija basi hataweza kupatikaniwa. Kwa hivyo katika wajibu wa mwenye kufundisha, wajibu wa mwalimu, jukumu la mwalimu ni at-taahil, kujiendeleza, kuwa na itqan katika kila ambacho kwamba unachokifundisha na kujiendeleza katika nini, katika mustawa wako. Hili la tarattab ayuha almudarrisun, yatarattab kitu ambacho kwamba ni hatari sana katika sharia. Hili la kuwa wewe ghairu muahal, si muahal wewe, na uko na madrasa na wafundisha na walipwa, wa anta ghairu muahal, si muahal wewe. Katika sharia la tarattab jambo khatir jiddan jiddan, kwa sababu tawdhif at-tadris ni aqd. Zungumza na walimu wa sharia au tawdhif ya tadrisi ni aqdi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqudi, ni aqdi baina yako wewe kama mudarris na ikiwa ni wanafunzi, sababu ndio wanakulipa, ikiwa ni mtu binafsi anakulipa, ikiwa ni muasasa unakulipa. Fil akhir ni aqdi baina yako wewe mudarris na upande nini na upande mwingine. Katika sharia tawdhif, kumpatia kazi mtu ambaye kwamba ghairu muahal huzingatiwa kwamba ni ghush. Kumpatia kazi mtu ambaye kwamba ghairu muahal huzingatiwa ni nini? Ni ghush. Wa Rasulu sallallahu alaihi wasallam yaqulu man ghashana falaysa minna. Ni ghushi kubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi atuambia, ma min abdin istar'ahu Allahu ra'iyatan falam yahutha binasihatin illa lam yajid raihata aljanna. Man istar'ahu, ma min abdin, hakuwa mja yoyote, istar'ahu Allahu ra'iyatan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjaalia yeye ni msimamizi wa watu fulani. Istar'ahu Allahu ra'iyatan. Hapa nimelenga nani? Mwalimu. Wewe ni msimamizi wa wanafunzi wako, alafu usiweze kutekeleza yale majukumu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lam yajid raihata aljanna, huyo hatopata harufu ya pepo. Kwa hivyo ni amrun khatirun jiddan, at-ta'hilu al-ilmi.
Wajibu wa kwanza huu, majukumu ya kwanza, mashekhe wenzangu, maustadhi wenzangu, tuweni na himma kubwa sana katika rafu almustawa. Tuwe ni muahalina katika elimu ili tupate kufikisha nini? Kufikisha risala. Usighurike. Ghururi ni kitu kibaya sana. Ukiitwa kwamba wewe ni mudir, wewe ni amid, wewe ni director, wewe ni msimamizi, khalas, umefika. Ha? Umefika. Usighurike na vyeo. Ana alkabiru fa'adhimuni, niende nikasome mimi, nikapige goti tena, nihudhurie daurati kama hizi, nifaidike na mimi ni mudiri bwana, mimi nashumiwa bwana, mimi nasimamia bwana, vipi nitaweza kusoma? La, hizi ni wasawisu shaitan. Ni lazima maadamu umekubali kwamba wewe ni mudarris, ni lazima uwe na at-ta'hil al-ilmi, kujiendeleza na masomo ili upate kuwa ni mutqin katika masomo yako, na baada ya hapo risala ile utaweza kuifikisha kwa njia ambayo kwamba na natija itaweza fanya nini? Itaweza kuonekaniwa. Katika madhara au athari ya mwalimu ikiwa si ghairu muahal, athari yake au mafsada yake hayabaki kwake yeye, mafsada yake yanakuwa ni mutaaddia kisharia. Wewe si muahal na wasomesha, mafsada ambayo kwamba yatapatikaniwa si kwako wewe peke yako, kwamba wewe ni mjinga na hutaki kutambua kwamba wewe ni mjinga. Mafsada yake ni kwako wewe na mutaadia yenye kukwea mpaka kwa watu wengine. Athari ya nini? Ya kutokuwa na taahil fi tadris. Kwa hivyo wajibu wa kwanza ni at-taahilu al-ilmi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadith maaruf, inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibadi walakin yaqbidhu al-ilma biqabdhi al-ulama hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan ghairu muahalin. Ru'usan juhalan ni kwamba hawa ghairu muahalin, si ndio? Hawana taahilu alilmi, hawana rafu almustawa, kuinua mustawa wa ilmu hawana, wamebaki vile vile tu. Sasa mafsada yale, fasuilu faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Aona hatari hiyo? Fadallu, wao wenyewe wamepotea kwa sababu hawana nini? Hawana ilmu, hawana taahil. Wapo na wamevaa makanzu na kofia, masha Allah, na ofisi mzuri, masha Allah, na kukirimiwa na kila kitu, lakini hakuna kitu. Sasa mtu akija ataka kusomeshwa ni aibu kwako. Wacha tu ni shaliki shaliki. Shaliki shaliki. Wacha nifanye fanye isionekane nini? Aibu. Basi fadhallu wa adhallu, wewe mwenyewe umepotea na yule ambaye kwamba umemfundisha pia umefanya nini? Umempoteza. Hii ndio athari kubwa ikiwa hatutokuwa na jukumu la kuinua mustawa wetu wa alilmi. Kwa hivyo at-ta'hilu alilmi ni awwalu wajibin, wajibu wa kwanza wa mudarris an yakuna mutqinan, awe ni mutqin. Na mutqin si lazima fani zote uzizunguke. Naam, ikiwa unaweza zunguka fani zote, aina alkhalal. Waweza kuwa ni mutamakin katika faraidh, ni mutamakin katika nahwu, mutamakin katika sarf, mutamakin katika fiqh, mutamakin katika balagha, mutamakin fi ilmi almantiq, katika fani zote. Na ikiwa haiwezekani zile fani ambazo kwamba tabia yako zamili, tayib, kuwa na itqani nazo, angalau ukiingia kwenye klasi watatamatta watamatta. Mara nyingine waweza kuingia kwenye klasi, kuna miasasa nyingine kuna muraqaba, kuna kitu mkuliwa nini almuraqaba.
Wewe umeingia kwenye darasa na huambiwi umeingia kwenye darasa, na hili mlifahamu. Ikiwa huzipati bana usitendekeze kwamba tuna siinti hizi basi niingie tu mimi. Kuna pahali pengine kuna muraqaba, umewekewa CCTV, kuna watu wanakufuatilizia huko kwenye ofisi huko kukuangalia mustawa. Je, huu kweli afikisha hii mada vilivyo au ashaliki shaliki tu? Umefahamiana? Kwa hivyo at-ta'hilu al-ilmi, tufanyeni bidii sana sana. Mimi huwa upenda nikikutana na talabatul ilmi na asatidha na shuyukh kuambia tusomeni, jamani, tusomeni. Wasailu taalimi siku hizi zimefunguka. Wewe uko nyumbani kwako hasa unaweza kufanya nini? Unaweza kusoma uko nyumbani kwako uketizie, waweza ukaifuatia fani fulani kwa shekhe fulani na kitabu chako. Ulimwengu umefunguka kabisa, lakini hatutaki hilo, hatulitaki sisi. Tulipofikia ni hapo hapo, na ndio twaenda hivyo hivyo ila qiyami saa. Athari na natija ni hizi ambazo kwamba tunafanya nini, tunazoziona miaka kwenda na miaka kurudi, mustawa ni ule ule na wanafunzi ni wale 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 tu, mustawa ule ule tu. Ikiwa ni juzu ama kuhifadhisha ni hiyo hiyo, ikiwa ni mabadi alfiqhia ni hizo hizo, kwenda hakuna kuendelea. At-ta'hilu al-ilmi ni muhimu sana, tubadilikeni, usione haya, ondosha ghurur, ondosha ghurur, shaitani asikudanganye. Endelea na mustawa wako, kuza mustawa wako, ili watoto wetu hawa ambao kwamba tumewazungumziwa hapa wapate faida na wapate kufaidika. Ulimwengu sio huu. Hapa mmesikia nyinyi, angalia ilmu namna inavyokuwa na inhidar siku hizi, yani inapomoka tu, imekuwa ilmu ya sharia. Wapeni mabadi asasia, manake kitu cha ziada. Wapeni mabadi asasia, wapeni furudhul udhui, nawaqidhul udhui, wapeni peni angalau wamjue Mola wao, waswali angalau. Hizi ni fikra zipo kwamba imefikia ilmu ya sharia ni ilmu ya kibandiko, angalau ficha kidogo angesionekaniwe hapo basi. Na sababu yote ni sisi mudarrisun, sisi wenye kufundisha, na afkari zile ambazo kwamba zipo nje na shubuhat ambazo kwamba zipo nje zimetupeleka mpaka tumekuwa sisi na ilmu ya kisharia siku hizi hatuna nini? Hatuna ihtimam, hatuna ihtimam na hatuna ihtimam ya raf'ul mustawa talib, kuinua mustawa wa mwanafunzi. Tumefikia ni vile vile, haya mwandikeni hiki, mpeni hizi, haya خلاص. Zote ni athari hizi za kukosa nini? At-ta'hilu al-ilmi. Nije katika wajibu wa pili. Nije katika wajibu wa pili. Wajibu wa pili ni lazima kwa mudarris awe na tahdhiru durus. Tahdhir ad-durus. Tahdhir ad-durus. Wewe usione ni kitu falsafa hivi au ni fikra za wasomi wa siku hizi, na turuqu tadrisi, kuna mambo ya kifalsafa falsafa, mambo ya kifikra fikra hivi wametuwekea mambo kama haya. Tahdhiru durus kisharia ni wajib ala almudarris, ni wajib ala almudarris. Wajibu wa pili ni kuifanyia tahdhiru durus, kile ambacho kwamba watakwenda kukisomesha, basi kwanza ukikalie, kwanza ukikalie kwanza, ufaki ibara baada ukhra, kalima baada kalima, tafsir baada tafsir, mafhum baada ya mafhum. Wewe kama mwalimu kwanza, wewe fahamu wewe kwanza, utoe natija wewe kwanza, alafu ndio uingie kwa class. Yule mwanafunzi hataweza kutaabika. Tahdhir ad-durus ni wajib, ni lazima. Ulazima huu watoka wapi? Ulazima wa tahdhiru ad-durus umetoka kwa aya niliyoisoma bilaqd.
Aufu bil uqud, ka aufu bil uqud, kwamba mimi ni mudarris, katika lawazim za tadris ni nini? Ni tahdhiru durus. Ha? Ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajibun, ama sivyo wasomi? Ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajibun. Kwa hivyo tahdhiru durus imekuwa ni wajibu kwa mwalimu kwa sababu ni katika lawazimul aqd. Katika lawazim nini? Aiwa, lawazimul aqd. Ufanye tahdhir mzuri mlango ambao kwamba waenda kuisomesha, fani ambao waenda kuifanya nini? Kuifundisha, ifanyie tahdhir, ulizia, rejea kwenye vitabu, angalia, ufaki ibara zote, uhakikishe kwamba mimi sahihi niko sawa sawa. Niingie class. Ukiingia class unafanya tahdhir, wewe jaribu tu, angalia namna usomeshaji wako, namna utakavyokuwa na raha. Maana ikiwa ni ikhtilafu tayari umezipitia, ikiwa ni asila tayari hapo, yani mwanafunzi hata akileta swali gumu tayari wewe uko na tahdhir uko na tahdhir kamil, utatamataa vizuri. Hii ni nukta ya pili katika wajibat almudarris, katika mambo majukumu, mambo ya lazima kwa mudarris afanye ni tahdhir ad-durus, tahdhir ad-durus. Wajibu wa tatu, kuna kitu huitwa at-tadrisu al-mufhimu. At-tadrisu al-mufhimu, kusomesha yenye kufahamisha. Tadris iwe ni mufhim, yenye kufahamisha. Nini maana hadha alkalam? Ma maana hadha alkalam? At-tadris al-mufhim huwa ni amalu almudarris biitqanin, ni mwalimu zamani anapofundisha kazi kama ile, somo kama lile, alifanye bidiqa wa umq, kwa kiasi ambacho kwamba at-talib aghlabia na adatan atafahamu hili somo, kwamba mimi naingia kwenye class, tamama, nimeingia kwenye class, adatan na ghaliban huyu mwanafunzi ambaye nitamfundisha mimi kulingana na hili somo ambalo nimelitwalii, nitaka kulifundisha, adatan na ghaliban huyu mwanafunzi atafanya nini? Atafahamu. Na hapa nataka munifahamu sana. Sio ifhamu talib, kumfahamisha mwanafunzi, siko huko. At-tadrisu al-mufhim sio ifhamu talib. Ifhamu talib ni kitu kingine kile. Ni wewe ile darasa yako ile unayoifundisha iwe ni darasa kwamba ule mwanafunzi akisikia inaweza kufahamisha ile darasa yenyewe. Mwanafunzi ana mambo mengi katika kutofahamu. Darasa yako ni mzuri, ni yenye kufahamisha, lakini mwanafunzi yashtaghil, ashughulika, hayuko hadhir. Tutasema kwamba wewe darasa yako ni mbaya, darasa yako haifahamishi, au makosa kwake yeye. Kwa hivyo hapo itakuwa hakuna lawama kwa mudarris, kwa sababu yeye amechukua wajibu wake, darasa yake ameiandaa vizuri, darasa yake ghaliban na adatan ni yenye kufahamisha. Mwanafunzi alipoingia kule akawa yeye washughulika, angalia huku katika mambo mengine, umuuliza haya, fahimtum dars, mmefahamu? La ya ustadh, hatujafahamu. Kwa nini hujafahamu? Sio kwamba usulubu wako ni mbaya, la, yeye alikuwa anafanya nini? Anashughulika na vitu vingine. Kwa hivyo at-tadris al-mufhim ni yako wewe. Ama ifhamu talib, ikipatikaniwa at-tadris al-mufhim, ifhamu talib, ikiwa yuko hadhir talib katika darasa, moja kwa moja atafanya nini? Ataweza kufahamu.
Katika wajibat almuallim ambao ni wajibu wa tatu ni at-tadrisu almufhim, kudarasisha, kusomesha yenye kufahamisha. Tayib, wajibati ni nyingi sana na zote ni muhimu. Ustadh Shami hapa ametuambia kwamba lazima leo tukubali mambo ni mengi, wakati ni nini? Ni mchache. Kwa hivyo na yote yatakaniwa. Semina ya kufanya siku tatu imefanywa kwa masaa fulani. Kwa hivyo lazima tukubali twende kulingana na hali namna ilivyo. Katika wajibatul mudarris, katika wajibatul mudarris ni mudarris yule awe ni almuallimu alqudwa, almuallim alqudwa, mwalimu ambaye ni kielelezo kizuri. Ni wajibu ambao kwamba ni muhimu sana kwa almudarrisun. Wewe kama mwalimu wewe ni kioo, wewe ni mir'at, ni kioo wewe. Wale wanafunzi wote wanakuangalia, ni picha gani unawaletea. Wanafunzi wanasoma, yaqrauna fik, wanasoma kwako wewe, maneno yako, vitendo vyako, taujihati zako, nasahi zako, mambo yote. Wale wanafunzi wanakufanya nini? Wanakuangalia. Kwa hivyo isiwe amalu tadris ni amal ya tarwidh al-aqli au ni amal tadhawuq al-bayani, kuonyesha kwamba wewe ni bingwa sana, una ufasaha mwingi mzuri, unajua kuirabu na namna hiyo, khitabu yako ni mzuri. Isiwe ni namna hiyo. Ni lazima uwe ni qudwa, uwe ni kielelezo kizuri. Tash'uru bil mas'uliyya nahwa hadha al-ilm, watambua mas'uliyya. Salafuna salih ridwanullahi alayhim kanu yudaqiquna fi ikhtiyari al-muallim, kanu yudaqiquna fi ikhtiyari al-muallim. Walikuwa hawapeleki watoto wao hivi hivi tu. Hata kama wakisikia mwalimu fulani ni bingwa wa fani fulani, wa masomo fulani, la, walikuwa hawatosheki kuwapeleka watoto wao, walikuwa wakimwangalia afali zake, suluk zake, akhlaq zake. Wakitosheka na yeye ndio wanawatuma watoto wao hao, nendeni mkasome kwa mwalimu gani? Kwa mwalimu fulani. Al-Imamu Malik bin Anas rahimahullah asema maneno haya: kanat ummi tuammimuni wa taqulu li idhhab ila Rabi'ata fata'allam min adabihi qabla ilmihi. Al-Imamu Malik asema kanat ummi, alikuwa mama angu, tuammimuni, anifunga kilemba, wataqulu li, aniambia idhhab ila Rabi'a, nenda kwa Sheikh nani? Kwa Sheikh Rabi'a. Angalia ikhtiyar, kwamba walitosheka na tabia zao, walitosheka na akhlaqi zao, na suluki zao, na afali zao, na maneno yao, wakaathirika kwamba hapa mtoto wangu mimi nikimpeleka hapa, basi ndipo hapa ataweza kufanya nini? Ataweza kufaulu. Na naam, aliyetoka kwa Sheikh Rabi'a rahimahullah ni al-Imamu Malik. La yufta wa Malikun fil Madina, la yufta wa Malikun fi al-Madina. Takharraja, ametakharaji huu Kwa mikono ya Sheikh Rabia ametakharaj, akapata suluki. Alikuwa ni uswatun hasana, kielelezo kizuri. Kwa hivyo walimu almudarrisun ni lazima tujipambe na sifa kama hii. Ni wajibu tuwe ni uswatun hasana, ni kielelezo kizuri katika mavazi yetu, katika vitendo vyetu, katika wewe waingia darasani, kesi ngapi tumezipata? Kesi nyingi sana kwa walimu sisi. Walimu kesi nyingi sana. Wewe ni mwalimu wavuta sigara na mwanafunzi. Sasa hebu tarajia natija gani? Ha? Wewe ni mwalimu alafu watoa pesa, nenda kanunua ile peremende ile. Ha? Mustalahi zabadilika hapo hapo. Nenda ukanunua ile nini? Ile peremende, nenda kanunua ile peremende. Kumbe mmeafikiana, mwajuana kwamba wakati fulani ukifika tunafanya ile peremende, kumbe ni nini? Ni sigara. Na ni mwalimu wewe, wampatia elimu gani? Wampatia mwelekeo gani yule nani? Yule mwanafunzi. Kwa hivyo min wajibati almudarris, katika mambo ambayo kwamba ni wajibu kwa mudarris ni awe ni qudwatun hasana. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ambao ni muallimul akbar, mwalimu mkubwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallama, alikuwa ni kiigizo kizuri. Na ukisoma aya katika Al-Qur'anu Karim utamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo kama hili amelikemea sana. Atamuruna nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Hamutia akili, muamrisha mema alafu mjisahau nafsi zenu, na hali ya kuwa nyinyi ndio mabingwa wa kusoma kitabu, kusoma Qur'ani, kuifahamu Qur'ani. Wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Katika sura nyingine, mathalu alladhina hamilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathali alhimari yahmilu asfara bi'sa mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayati llahi wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Hatari sana. Ilmu ya sharia ina miko, ayuha almudarrisun. Haya mambo ya madrasa tusiyachukulie kwamba ni hapa hapa duniani, kama ule upande mwingine. Ikiwa umeamua umeingia katika kutahammal masulia, kutahammal risala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ujue kwamba jambo kama hili la taallaq na akhira yako. Ikiwa ni mazuri utayakuta mazuri, ikiwa ni mabaya utayakuta nini? Utayakuta. Kwa hivyo katika wajibatul mudarris ni awe ni kielelezo kizuri, kielelezo kizuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Sayyiduna Usama asema, nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia athari ya kutokuwa wewe ni kielelezo kizuri, athari yake. Asema yujau birrajuli yawm alqiyama, ataletwa mtu kesho siku ya kiyama, fayulqa fi nnar, tatupwa katika moto. Fatandaliqu aqtabuhu fi nnar, matumbo yake yale yatatoka, al-amaa yatatoka matumbo yatakuwa yako nje. Fayaduru kama yaduru alhimaru birahahu, atakuwa anazunguka na matumbo yake yako nini? Yako nje, kama vile punda anapozunguka kulizunguka jiwe lile la kupazia lile. Ha? Atakuwa hali yake ni namna hiyo. Fayajtamiu ahlu nari alayhi, watu wa motoni waliyadhu billahi watamkusanyikia. Fayaquluna, e fulani, ma sha'nuka, una nini wewe jambo lako, mbona uko katika hali hii? Alaysa kunta ta'muruna bil ma'rufi wa tanha 'anil munkar, si wewe ulikuwa ukituamrisha mema wewe na ukitukataza nini? Kutukataza mabaya. Qala kuntu amurukum bil ma'rufi wala ati. Kuntu amurukum bil ma'rufi wala ati. Ndio Tukasema kwamba al-amru la yataallaqu bihadhihi dunya, jambo hili ambalo tuko ndani yake sisi halifungamani na dunia peke yake. Usione ni mambo ya dunia tukifariki yamemalizika, la, kuna kazi huko kesho siku ya kiyama katika hii risala hii. Kwa hivyo athari yake ikiwa huwi ni qudwa hasana, huwi ni kielelezo kizuri kwa wale ambao kwamba unawasimamia, athari yake itakuwa ni namna hii. Atawaambia kuntu amurukum bil ma'rufi wala ati, nilikuwa nikiwaamrisha kweli mema, lakini mimi sifanyi nini? Sifanyi mimi. Nendeni mkaswali, wewe huswali. Fanyeni hivi, wewe hufanyi. Msivute bangi, wewe ndio mvutaji mkubwa. Msivute sigara, ukiingia kichochoroni wavuta. Wa hakadha. Kuntu amurukum bil ma'rufi wala atihi wa anhaakum 'anil munkari wa atihi. Katika wajibat almudarris ni mimi na wewe tuwe ni kielelezo kizuri katika maneno yetu na vitendo vyetu na katika kila nini, katika kila kitu chetu insha Allah. Naona wakati umesonga, bado takriban dakika 13 na kunao mengi sana, na yoyote ambaye kwamba ataweza kutaka nukati hizi za wajibat almudarris insha Allah falyattasil bi ili tupate kumpatia na kuweza kustafidi zaidi, lakini lazima tuchunge nini? Tuchunge wakati. Mpaka hapa mimi nitakomea, itakuwa 13 hizi za mudakhala au ikiwa kuna asila. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.